Hii ni kutoka pale jiji la London. Mwanamuziki kutoka nchini Nigeria maarufu kama Davido kaweka historia kubwa kutoka pale jiji la London kwenye uwanja wa O2 Arena, ambapo inasemekana uwanja ule una uwezo wa kuingiza watu takriban 20,000, na mzee mzima Davido alifanya show yake pale mnamo tarehe 27 Januari, ambapo ilikuwa ni siku ya jana. So wanamuziki kutoka pale nchini Marekani ikiwemo Rihanna na Adele nao pia wako katika hiyo historia ya kujaza ukumbi huo wa O2 Arena. Lakini kutoka Afrika msanii Wizkid naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wako katika historia hiyo ya kujaza huo ukumbi, lakini this time around mzee mzima Davido naye pia ameingia katika listi ya wasanii duniani ambao waliweza kujaza huo ukumbi wa O2 Arena kutoka pale jiji la London. So habari hizi zimeendelea kutrendi, lakini pia zimeendelea kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii ya nchi ya Nigeria, lakini pia hata kutoka pale jiji la London. Lakini kabla ya show hii kuanza, mzee mzima Davido aliwapa makavu wale ambao walikuwa wanamfananisha yeye na mzee mzima Wizkid. Kama tunavyofahamu kuwa mzee mzima Wizkid yeye ndo wa kwanza kufanya show yake pale katika ukumbi wa O2 Arena na akaweka historia ya kujaza ukumbi huo. So mashabiki wakawa wanamuuliza Davido kwamba je, utaweza kujaza ukumbi kama alivyoweza kujaza mzee mzima Wizkid? Lakini mzee mzima Davido yeye aliwajibu akawaambia, msinikompe mimi na watu wengine. So hizo ndo habari ambazo zimeendelea kutrendi na zimeendelea kumake headlines katika vyombo vya habari vya nchini Marekani, lakini pia Nigeria, ambapo Davido na Wizkid wameingia katika rekodi ya kuweza kujaza ukumbi huo wa O2 Arena ambao unasemekana unachukua watu takriban 20,000, ambao ni wasanii wachache tu nchini Marekani ambao nao pia wako katika hiyo listi ya kujaza ukumbi huo. So nikwambie tu kama wewe ni mtu ambaye umetufuatilia na unaendelea kutufuatilia, tukupe shukrani zetu za dhati. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye ni mara yako ya kwanza kuwa na sisi hapa AtherTV, tafadhali nikusii kwamba bonyeza alama ya subscribe hapo chini iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, alafu then itatokea alama ya kengele. Mfanye kuigusa mara moja tu, alafu then mimi AtherTV nitakuwa niko karibu na wewe zaidi kuhakikisha ya kwamba unapata habari zote na matukio yote muhimu yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi nasema bye bye.